A hub of hope.
Endelea kwenye haraka.
Haya, asante na karibu tena. Tuendelee hapa mpaka itapotimu saa 4 kamili za asubuhi. Tumeanza saa 12 kamili, lakini tunatia nanga itapotimu tu saa 4 kamili za asubuhi. Dokta yuko hapa. Morning, doctor.
Morning, brother. How are you today?
I'm good. I'm good. I'm good.
How you today, son?
I'm good.
Ameanza Viingereza na
Mm. Atakimbia.
hapo sasa hatutaki lugha hizo.
Eh?
Tunaendelea tulipoishia
Yeah.
Yes.
Tulishia wapi Evans?
Haraka.
Baraka.
Baraka.
Yeah.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Muumba ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tuongelea baraka, na tunaposema baraka ni kwamba unapata kibali. That's the point.
Yes.
Kibali. Kuwa na kibali, ndugu mtazamaji, ni key katika kuishi kwetu. Ukiwa na kibali haupingiki. Kuna mmoja aliniuliza kabla hatujaendelea na hapo tulipo, kuna mmoja aliuliza kwamba ndugu, kama ulivyosema masuala ya makani ya kule sijui Mwanga.
Ndio.
Sasa kuna mmoja amesema sasa sisi unaona kabisa mtu anachukua ulipokanyaga, anachukua ardhi hiyo anapeleka kwa waganga.
Mchanga anachukua anapeleka kwa waganga.
Sasa mtu wa namna hiyo, kwa nini usimuite mchawi kabisa eh? Ndugu, kama unatutazama sasa hivi, ndio maana maisha yako yanaendelea kuwa kama ulivyo. Kama ukujua, imani yako ikiwa na zana ya namna hiyo, utaendelea kuwa kama ulivyo. Kama utaki ulivyo, chagua njia tunakuelekeza hapa, kwani sisi tumepitia hapo. Unajua Afrika tumebaki hivi kwa sababu tulikuwa na imani haba na potofu kwa muda mrefu, na dini ilivyokuja imetulazimisha tuamini tamaduni ya kule ilikotoka, sio maandiko peke yake, na tamaduni ndani. Tunapotoshwa tena zaidi. Hakuna jambo balaa kama kufundishwa na asiyeelewa.
Mm.
Matokeo yake kwa wale ambao wanafundishwa na asiyeelewa, wao wanaweweseka, wanakuwa mashabiki, wanafuata asichokielewa, kwa sababu impartation of knowledge, education, hata dini iwe misikitini, makanisani, masinagogi, ni education ya kiroho. Sasa anayefanya impartation ya maarifa inabidi awe ameelewa. Ndio maana utakuta wanaofanya hivyo wakielewa, wanahamasisha watu vyema kwa dini yao. Wakiwa wadogo bado wanashikilia balaa, kwa sababu anayeongea pale amesomea kabisa hilo, alafu amebobea katika uelewa wake na kadhalika. You see that? Sasa anayekufundisha asipoelewa yeye anapanda kutokuelewa, na wewe matokeo yake sio kutokuelewa tu, utakuwa matokeo kutokueleweka, kwa sababu ukiwa unaongea wewe hujaelewa, upaswi utakuwa ueleweki. Are you getting that? Nikiwa naongea hapa mimi sielewi. Wanaotupay attention, wanaotusikiliza na kututazama hawataeleweka wakizingatia mambo ambayo yanatoka kwa mtu ambaye haelewi. Na kuna zana nyingine hapo tena, ndugu mtazamaji, kuna kutokuelewa, kuna kuelewa na kuelewa vibaya. Kwa hiyo kuelewa hakutoshi, clarity ndio inatosha, kuwa na mwanga. Inabidi uelewe uelewa wako, kwani unachokijua ni kwa ajili yako, unachokielewa unaweza ukafundisha. Kwanza ukielewa unaweza ukatenda, lakini unachokijua unaweza ukafanya. Kutenda ni kuishi, right?
Yes.
Wewe ni msanii, unajua pia hiyo. Watu wanaojua scene zitaendaje, wamekalili maneno yale, wanaweza wakafanya sanaa, lakini kutenda kimaisha, kuna watu anafanya sanaa vizuri, mke wa ndoa mzuri mno kwenye michezo, na mwanaume mwenye upendo kwenye michezo, lakini kwa maisha ni balaa.
Yeah, true. Tena hatari.
Maanake utendaji ni tofauti na ufanisi. You see? Sasa Tulikuwa tunarudi kitengo kile. Unajua Afrika tulikuwa zana zilivyokuja sasa tuliingia maneno ya kiroho ndio tunapeleka na za kwetu sasa. Imani ni misingi imara sana. Kwenye mpira kwa mfano. Zamani tulikuwa tunajua timu inayocheza vizuri wana mganga. Mchezaji anayecheza vizuri sana na mganga mkali mno. Ndicho tunachojua. Na ndugu mtazamaji, unakumbuka hilo kabisa kwamba anayecheza vizuri ni yule ambaye ana mganga fulani.
Na mganga fulani.
Kwa nini wanafanya mazoezi? Mnaona kabisa Brazil ndio ilikuwa the best team kwa miaka ile.
Yes. Yes.
Sisi tumekuwa tukiwa najua Brazil ndio baba lao.
Team the best duniani.
Wakiingia uwanjani wanasali. Kwenye majezi zao wanaandika Yesu na kadhalika. Lakini wanasali, hatuoni mganga wao. Sisi wa Afrika bado. Hata kwa mganga imani ndio inafanya kazi. Imani ya mhusika. Sasa kwa kuwa ni imani, yote yanayofanyika, achukue mguu wako apeleke kule, aweke mama makorokoro pale utakapokanyaga, yale yote ni ufanisi, utendaji. Imani inabidi ifanye kazi. Imani ya yule aliyekwenda kwa ushirikina na wewe unayerogwa, imani yako inabidi ifanye kazi. Ushagundua watu ambao wanakimbilia manabii sana ni wale ambao walikuwa washirikina kabla wajaenda kusali. Walikuwa na imani ya kwenda kwa waganga, kwenda ushirikina, ndio wanaojazana huko, kwa sababu wanaona hapa ni clean, kwa sababu ni muumba, hakuna shida. Kumbe ni zana ya maisha yake, anamfanya Mungu a replace waganga. Hayo yote yanaambatana na ujinga wakati wowote. Anayejitambua ana haja na wewe umtambulishe yeye. Unakwenda kwa mganga ili aweze kuganga kwa niaba yako, akuelekeze, akupe michezo na kadhalika.
Upigwe chale kidogo.
Wewe mwenye imani yako ndio itafanya kazi, sio chale.
Du.
Chale ni ufanisi, imani ni utendaji. Ndio maana hata mganga anasisitiza inabidi uwe na uhakika, uamini, na anaweza akakupa ilizi, tunza mtu asione, manake imani yako inafanya kazi kwa kila kitu. Kwa Mungu naye ni hivyo hivyo, matokeo ndio tofauti, kwani baraka inayotoka kwa Mungu inatajirisha na haiambatani na huzuni. Na Bwana akikubariki utadumu, utakuwa na maisha marefu. Amani ndio key. Sisi tulikuwa tunadhani watu wakicheza mpira vizuri wana mganga, kumbe ni imani yao, lakini inaambatana na mganga fulani. Walienda kwa jamaa wafanya mchezo, wanaamini kabisa yeye ndio anafanya, kumbe wenyewe wanajitahidi, imani yao ndio inafanya kazi. Maisha ni imani tu. Ndugu mtazamaji, kama wewe unadhani kwamba unaweza ukafikiwa, elewa tu kwamba sina usalama katika Bwana. Aliyeshikiliwa na Muumba yuko chini ya mabawa ya eagle tai, na mipango ya maisha yako na mwendelezo wake Bwana Muumba atashika, na uhakika wa kuishi hautakuwa pungufu. Are we together? Yo, kwa ndugu ambaye uliandika, unajua jina lako, hatuwezi kutaja hilo jina. Utaendelea kukosa kazi endapo utaendelea kuamini mambo hayo. Cha kufanya wewe, hakikisha uko salama na Muumba wako, uko salama mikononi mwa yule aliyekuumba. Utatafutwa, utaonekana. Utatengenezewa mambo mabaya, utafikiwa. Bora uwe salama kuliko kupambana. Ukiwa unaamini zana hiyo, utaweka network ya namna hiyo na wewe utafikiwa. Kwani utamchukia yule ambaye amekwambia amekuroga. Ukiendeleza zana hiyo ya chuki ndani mwako, tayari umeruhusu giza kutawala ndani mwako. Unapungukiwa na nuru. Unapopungukiwa na nuru, giza linaweza sasa kufanya kazi ndani mwako. Operation yake imeruhusiwa.
Nimependa unaposema giza limeruhusu kufanya kazi ndani yako.
Yes, wewe mwenyewe ndio unaruhusu sasa.
Kwa sababu mwenyewe umeruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo giza lazima liingie.
Unajua watu hatujui, hata shetani yuko chini ya mtu kwa ardhi.
Okay.
Mtu ni sura na mfano wa Muumba.
Na Muumba.
Shetani ni kama malaika, ni tofauti. Hawezi kukufikia vyema bila permission yako.
Kwa permission ndio inamruhusu yeye kuingia.
Kuna vigezo. Unaweza labda unakwenda pia kusali kila Ijumaa uko msikitini, Jumamosi uko kanisani kama Msabato, Jumapili upo kanisani na kadhalika, lakini tabia zako, mwenendo wako, umejiweka mkao wa kuwa makao ya giza na utendaji wake, utafikiwa.
Sabato lazima.
Ayubu alipitia shida za balaa. Ingekuwa leo wachawi wote wa familia wangepatikana, hadi angewakosa kwa sababu amekufa, familia yote kwisha. Ayubu alikuwa anajua responsible ni moja tu, ni Muumba. Aliyeniumba anahusika kwa jambo hili. Shida.
Yeah.
Tujiweke mkao sawa, ndugu mtazamaji. Aliyekwenda kukutengeneza kwa waganga ana uwezo wa kukutengeneza yeye, amekwenda asaidiwe, na anaposaidiwa energy hiyo iko dimension number 3, vibration. Kwa sababu kuna dimension 7 key katika ukweli wa maisha. Kuna fikra yako, kuna cause and effect ambao ni karma pia inakaa hapo. Tatu hiyo ni eti mtetemo, vibration. Baada ya hapo kuna correspondence. Baada ya correspondence kuna polarity, na baada ya polarity kuna rhythm, mapigo yale, cyclicity, mzunguko. Na mwisho namba 7 ni jinsi na jinsia, gender. Vibration, mtetemo ule ndio inakosekana kwa watu wengi kwa sababu cause and effect wako too low. Sasa wale ambao mind yao iko higher wanaweza waka apply mind yao kwa supernatural realm, wanapewa, wanasaidia wadhaifu. Sasa yule mdhaifu aliyekupeleka utengenezwe, yeye ni mshirikina, anakuja akuroge, lakini hana uwezo huo, anakutakia mabaya. Alright? Anakutakia mabaya, anakwenda asaidiwe. Anaposaidiwa kwa dimension hiyo ya mind ambayo ni supernatural, kwa sababu mind ina side mbili, hatuna muda mwingi, ni wai somo letu hapa kama tunajibu, alright?
Yes.
Kabla hujani nani referee hujaanza kupiga miruzi.
No, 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 endelea, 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 doctor.
Bwana pewe sifa. Tuombee sana referee.
Hey. No.
Na kufikiriaga sasa na kwenda kama naona kengele itapiga.
Yaani doctor unanipiga alafu unapuliza.
Ndio upendo kama panya.
Ah.
Ndugu mtazamaji, sasa yeye anavyokwenda maana hawezi. Sasa kinachofika wewe una udhaifu kwa cause and effect, uwezo ka cause hiyo effect. Maana yake karma itakavyokupiga pia utakuwa na control nayo. Utakapo washirikina wale wanaokwenda kuwaroga wengine wanapopigwa hawana uwezo wa kupona, kwani yeye sio cause, maana yake hawezi kucontrol effect zote zitamjia. Ndio utakuta mtu amelala asiamke, mlikuwa mnaongea tu chini kwa heri.
Kwa heri.
Yeah, so hatuko sana na details hizo, tuko kwenye TV.
Huko.
Inaporuka sekta inayo operate zaidi ni vibration hiyo, dimension number 3 katika principles hizo. Sasa vibration ile ndio ina operate kama unavyopiga simu, ni vibration inapita kwenye waves. Are you getting that? Kwa sababu ina power ya kumfikia yule, lakini inabidi na yeye awe katika network. Ukiendelea kuamini ushirikina, ushirikina unaweza ukakufikia. Ndio maana hata watu wanaoongelea ushirikina sana hawaamini, wanaaminisha kwa taarifa yako.
Hiyo nimeielewa sana doctor.
Umeelewa?
Wanaaminisha.
Maombi yetu ni kwamba ndugu watazamaji wote wapate hiyo picha.
Yeah.
Mwenye masikio na ayasikie.
Yeah, true.
Anayekuambia umerogwa, umefanya hivi, yeye mwenyewe aamini hiyo mambo. Hayo mambo hayaamini, anakuaminisha.
Anakuaminisha. No.
Kwa sababu angekuwa naamini na yeye angekuwa anapigwa, angekuwa nafikiwa. Sasa anaonekana kama yuko salama. Ina maana aamini hayo.
Hivi mpaka mwanadamu anaenda kutafuta hicho ni swala la kwamba
Mambo yote ni fikra, hatutahangaika hapo.
yeah, nishaelewa. Fikra ni fikra.
Ni fikra tu. Na watu wa imani wanasema roho.
Lakini kiukweli ni fikra. Ni fikra hiyo ambayo ni referi kama Jimmy kwa system ya kisaikolojia. Sasa fikra yeye ndio amekaa kati ya muhemko na msuli mwili, fikra ndio amekaa kati, na wote hao wanatembelea, wanasafirisha akili kwenye emotion, kwenye mind na kwenye hisia pamoja na mguso. Turudi kwenye somo letu. Amini Muumba, utakuwa salama. Mtii Muumba, uta experience baraka. Ashiria upendo. Fuatilia masomo tunaofundisha hapa, baraka zako zitakuwa dhahiri. Now tulikuwa tunaongelea kinachosababisha watu
Kuwa na haraka.
kuwa na washindani.
Washindani, yes.
Majira pia yanagoma kubadilika kwao. Ushindani ule ndio unamfanya mtu majira yasibadilike au king'ang'anizi. Ni imani pia hiyo, utaki kuachia. Maanake hata majira pia yataelewa huyu haachii, na vitu tukae naye. Majira ya njaa yatasema huyu haachii, ana sisi tu. You see that? So tulisema haraka, kuwa na haraka ndio kunafanya watu waendeleze zana ya ushindani. Tulisema uko peke yako, uko unique katika dunia. Na kwa kuwa uko unique, inabidi uelewe uniqueness yako. Hata kushindana inabidi muwe na uzito, mnaenda sawa. Lakini wewe unataka kushindana na watu ambao hakuna naye aliye kama wewe, unapoteza muda. Ukifocus attention na wewe, unaweza ukapenya katika ulimwengu uliotawaliwa na giza. Tunachohitaji tu na hata katiny little flickering light, yani kamwanga kadogo tu. Unajua mwanga unaweza ukawa tochi kama simu za Kichina, za kitochi za mkulima, unaweka pale kulingana na ukubwa wa giza, mwanga ule unakuwa mkubwa mno.
Yes.
Hata mwanga mdogo ni mkubwa palipo na giza nene.
Giza nene.
Kauelewa kadogo tu, ndugu mtazamaji, ni kupona kwako. Kauelewa kadogo tu. Na sisi tunakuelezea vitu vidogo tu, ukivielewa kidogo tu unaweza ukapona, unaweza ukavuka. Now tunahitaji wepesi, sio kasi. You see that?
Yes.
Tunahitaji wepesi, sio kasi. Na kinachoangusha watu, tuna kasi, hatuna kiasi. Tuna mambo mawili yanayoashiria uokovu kiukweli, sio kwa dini. Ndizo tiba kwa hiyo hali ya kuishi maisha ya ushindani badala ya kushinda. Mara nyingi pia unashindwa, unajikwaa mara kwa mara, unafikika pia wewe, mambo yote unachokozeka pia wepesi. Unajua ili gia zote ziingie wepesi, inabidi level ile gia irudi neutral. Katika maisha amani ni neutral. Ni yule ambaye asemi mbaya wake ni yupi, mwema wake ni yupi, lakini yule ambaye anatazama tu. Hebu kumbuka, ungekuwa kama mimi ninavyoongea hapa, sijui wewe ni nani unayetazama. Kitendo hicho tu kinanipa wepesi kuongea na kutiririka, kutumiwa na universe wepesi. Ningalijua wewe ni nani, inaweza kanisababishia pressure tofauti katika vibration. Hata kuongea kwangu mtiririko unakuwa pia na utofauti fulani.
Kabisa.
Ndipo unapoona watu akisimama mbele ya laiki, labda rais yuko pale, waziri mkuu, sijui mfalme, anatetemeka kwa sababu anajua nani yuko hapo, anashindwa kuwa neutral. Gia maisha ingia na gia inaongeza uzito wake, mara aondoe hivi, kombe gia kubwa, gari nazima. Unasikia mtu anakuwa na kigugumizi, hajawahi kuwa na historia hiyo. Ukiwa kuwa neutral ni key. Kuwa neutral ni pale ambapo unaangalia tu namna hii, au lengi kwamba ni Evans, ni kiumbe tu, au lengi kwamba ni Jimmy, Ni kiumbe tu. Hebu fanya experience, tazama ndege. Tazama ndege. Yaani kwangu pale ndege, kwetu pale nyumbani hapo Mbweni, ndege sikajenga kabisa kwenye chandelier pale sebuleni. Hey, sasa walitaka wabomoe nyumba hiyo, nikamwambia mwache. Sisi ndio tumewavamia. Yaani sasa hivi mlango haufungwi hadi iwe usiku kabisa, kabla hamjaenda kulala mnafunga mlango wa sebule.
Kwa sababu anarudi jioni.
Yaani hatuelewi ratiba zao. Yaani
Hii ni hatari.
hii siku mkifunga mlango pale mapema, wanakuja hapo kwenye veranda wanapiga kelele. Wana haki ya kuingia kwenye ya sehemu yao. Wanataka sijui sio kiota, lakini wametengeneza kama wanataka kuweka mayai pale. Sijui ni sehemu ya matibabu, sio haelewi. Yaani wameweka pale.
Na kama mwanasayansi na kutafakarisha sana.
Inanitafakarisha vibaya mno, lakini ninachojua ni baraka. Kwa sababu wamejenga pale kigorofa, wamewezaje kazi kubwa? Hutakiwi kubomoa kazi hiyo. Sasa tunavyoangalia tujui majina yao. Hadi hatuelewi wanafanya kazi gani hao. Waliwazaje hapa? Wanapishana zamu pia. Kuna chandelier ile ya taa ile kubwa ya sebuleni pale.
Najua ile ya taa ile kubwa ndio sasa.
Ulikuja nyumbani, sio una taa ile ya kati ndio wamekaa pale juu. Ah, utawezaje kujenga kuna ile taa pale? You see? Sasa wanakaa pale wako. Ukimuobserve huyu ndege, sisi tumemlinda, tunamwachia uhuru. Bora mbu waingie, lakini jirani awe salama. Sisi tunao tukapambana na mbu. Inabidi kuheshimu kiumbe kile. Sasa hadi leo wapo as we speak, yani nyumba yao ipo pale, mjengo. Nyumba ifungwi tena.
Umeni surprise.
Nyumba ifungwi. Yaani hayo vinavyo mfungue saa 12, saa 11 kasoro.
Kwa sababu wao ndio huamka utoka.
Yeye anaenda kazini, anaenda shughuli. Saa 11 kasoro inabidi mnafungua, saa 12 kasoro, fungua mlango.
Ndugu yangu mnamuelewa dokta?
Hamuishi peke yenu hapa.
Amwishi
Tunaishi na wajamaa jirani, wenyeji.
Sasa zana hiyo hiyo ingekuwa ni mtu mwingine angekwambia nimerogwa.
Ndio masuala ya imani.
Ndio hayo hayo unasema imani. Ndege amekuja kujengea ndani kwangu.
Ndege wanakuja kukujengea na ujinga unaua.
Ujinga uliopitiliza.
Ujinga unaua. Na anayekuaminisha hivyo, ndugu mtazamaji, aamini hivyo vitu, anakuaminisha.
Aamini.
Ndio maana yeye yuko salama.
Yaani ni sawa na mjusi. Eti mtu akiona mjusi ndani, mjusi ni mingi, yani nitakuwa
Hata kwa mfalme yupo.
sio mfalme, hata ikulu yupo.
Wameumbwa yani ikulu si chini, ufalme kwa mfalme si ni juu.
Si ndio? Juu
Kama yuko kwa mfalme na ikulu itasemaje?
Why?
Umeona eh? Yuko kwenye palace kabisa. Sasa tuko hapa dunia hii, ujinga ndio unatuangusha. Unajua wanasema usemi fulani wa Kiingereza, in the blind kingdom one eye is a king. Yaani katika falme wa vipofu mwenye jicho moja ni mfalme. Sasa bahati mbaya sasa hivi ni ufalme wa vipofu wote.
Hamna hata mwenye jicho moja.
Hamna hata mwenye jicho moja. Sasa wanapokwenda wote wanadondoka dondoka. Ndio maana kila leo unasikia watu mara anajikwaa. Unamwambia tu jambo fulani haelewi.
Elewi.
Ndio kujikwaa, haoni. Tushasema mara kwa mara, asiyeelewa ajielewi.
Hajielewi.
Ukiona mtu haelewi, ajielewi. Kwa hiyo msamee bure, badala ya kupambana naye utateseka wewe unayejielewa. Are you getting that?
Yeah, naelewa.
Mtoto unamnyang'anya kisu anaanza kulia. Ukiwa na mind utaumia wewe.
Utaumia wewe.
Ondoka na kisu, peleka mbali kabla hajajijeruhi mwenyewe.
Jielewe mwenyewe.
Manake katika wawili ukimind sana asiyeelewa, wewe ndio utateseka ambaye unakaa uelewa.
Na itakupa shida.
Si ndio?
Kwa sababu unateseka na mtu ambaye haelewi.
Unajua hatua ya kupona maishani ni kujua kutojua.
Napendaga sana huo msemo.
Hatua mbovu ni kutojua kutojua, yaani hujui kwamba hujui.
Hujui.
Na hatua bora zaidi ni kujua. Tuko sambamba? Yaani uko unconsciously competent. Hujui kwamba unajua, ndio hatua top. Are you getting that? Kama mimi ninavyokuja hapa sijui kwamba najua. Na hatua ya kwanza nilijua Kwamba sijui.
Mm.
Sasa matokeo yake nageuka tu, unakuwa unconsciously competent.
Mm.
Ni sawa na mtu, kuna piece fulani nilikuwa napiga kwenye piano, sijaiacha muda mrefu, nimeacha muda mrefu sipigi tena.
Mm. Mhm.
Nikirudia nasahau ile harmony ilikuwa nakwendaje.
Mhm.
Nimechoka. Sasa nikafiwa na mwanafunzi wangu sasa, Brother Steve, Mungu amlaze salama.
Amen.
Nilikuwa na hasira sasa. Si nikaipiga bila kuwaza. Pale nilipokuwa na kwama, yani vidole vinakumbuka venyewe. Maanake fikra yangu ilikuwa na interfere. Sipasi kuwaza, na play tu.
Mm.
Are you getting there? Hata kwenye guitar una play vyema ukiwa unapiga tu.
Nimekuelewa. Mm. Mm. Mm.
Are you getting there? Ndio inaitwa improvisation.
Mm. Mm.
Ukiwa na improvise inaweza ikapenetrate na melancholia ile nzuri.
Mm.
Sasa nilikuwa siwazi, napiga tu. Niliumia sana na ule ndugu, na kwa sababu alikufa, ilikuwa ghafla.
Mm. Mm.
Sasa napiga, naona vidole vinatii, navuka kabisa pale.
Mm.
Nikasema nimevukaje? Kwa sababu mwanzoni nilikuwa naifikiria mathematically. Kumbe fikra yangu, system ishajua vidole vina memory.
Okay. Ishajua. Mm. Mm.
Usiwaze tena. Ndio maana mara nyingi maishani matatizo mengi, ndugu mtazamaji, yanapata ufumbuzi wakati hata ujitahidi. Ndio tunasema time can do so much. Shida inakuwepo kabisa, unaiachia muda, unaendelea na shughuli zako. Utaona suluhu inapatikana yenyewe kabisa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Hata kwa wanandoa ambao hamuelewani, muendelee kukaa pamoja tu. Msitafute wachawi, msitafute yule anachiti na mtu fulani na kadhalika. Mind yourself. Hata katika ndoa mko wawili bado. Mwili mmoja haimaanishi mna mwili mmoja constantly. Hapana. Mwili mmoja ni sequence ambao inatokea katika cyclicity kupitia watoto na mkiwa mnajumuika pamoja. Baada ya hapo kila mmoja mwili wake. Maandiko yalisema wawili watalala kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa mwingine abaki. Maana mwanaume na mwanamke kila mmoja na nafsi yake. Bado mwili mmoja ni kwa watoto. Si muona watoto wanavyofanana? Nini wawili? Mnaona kwa mwili mmoja wa mtoto mko hapo. Macho ya mwanamke, kichwa cha mwanaume, shape ya mwanamke, mividole vya mama. So mwili mmoja ni kupitia uzao wenu au mnapojumuika nini wawili. Na mnaweza mka vibrate together. Hiyo mnakuwa na mnatembea pamoja. Are you getting that? Psychology yenu inakuwa na network mkiwa na upendo. Haswa aliye na upendo anaweza ka connect na hisia za mwenzake. Ndio faida ya upendo. Uwezo kumuumiza mtu wepesi, kwani utamuelewa. Utakuwa empathetic naye. You see that? Unaweza ukamhurumia, unaweza ukamsamehe na kadhalika. Kuna wakati mwili wako umeshajua cha kufanya. We mwenyewe mfano, mwanangu mfano, ukiwa unafungua kipindi hapa uwazi ninavyosema, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati.
Yes.
Leo ni siku nyingine Bwana Muumba ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza.
Na tukaendelea kujifunza.
Si wazi wakati ule system imeshajua wakiniruhusu nafanyaje, nasemaje.
Ni kama saizi ninavyokuruhusu. No, dakika moja malizia.
Napenda sana hiyo kama unavyoniruhusu. Sasa nataka kutiririka ndio basi. Haya yote yametuchelewesha masuala ya kujibu yale, lakini ni kazi.
Ni kazi, obvious, ni kazi.
Ni kazi. Tunasema hivi, ndugu mtazamaji, kuna mambo mawili key yanayoashiria mtu ameokoka na huyo arogeki. Shetani anajua hilo. Na wale wanaokuhimiza utambue walio wabaya wako wanakupunguza viwango. Aliyebarikiwa, hapa tunaongelea baraka, tunakuingiza kwenye baraka, hatukupeleki kwenye purukushani. Bwana Yesu alijua nani atamsaliti, nani atamuuza, na alimuhimiza kufanya hivyo. Mwingine anaweza akasema mimi sio Yesu, ndio maana unarogeka. Nani angemroga Yesu? Mtu ambaye arogeki, wewe unasema mimi sio yeye, basi ndio maana unarogeka.
Ndio maana unafikiwa, unachokozeka, unaguswa wepesi. Alisema hivi, what you gotta do, do it now. Kwa sababu Juda mwenyewe alikuwa na sita. Bwana akamuhimiza, unachopaswa kufanya, fanya sasa. Ndio Yuda alinyanyuka akaenda. Yote hayo yalikuja katika sequence ya kukamilisha baraka. Hata wanaokutakia mabaya ni wale watakaoidhinisha kwamba wewe ufikiwi na mabaya. In other words, umebarikiwa. Kuna mawili tunafungia hapo, kila mmoja shikilia, ndio dhana ya baraka. Bwana Yesu alisema hivi kwa Mathayo 11:28 hadi mwisho, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Na mnyenyekevu.
Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Getting there? Upole na unyenyekevu wa moyo ndizo sifa pekee za aliyeokoka. Aliyeokoka ni yule ambaye yuko salama. Tumeshawaambia mara kwa mara, kanisa linatokana na jina, neno la Kigiriki, Kiyunani inayoitwa eklesia. Ek, kitenzi hicho ni nje, nje ya. Aliyeokoka ni yule ambaye amewekwa nje ya giza. Unakaa juu kama satellite, unakuwa na remote control. Unaona watu wanavyokwenda, unasema Baba wasamee, hawajui walitendalo. Unaangalia wanavyokwenda, unawahurumia badala ya kuwahukumu, kwani wewe uko out, uko kwenye na polarity na wao, alafu unasoma distance ile tofauti iliyopo, unaona, unawaonea huruma, kwani wewe uko salama, unaona vurugu zote zinavyoendelea nje. Upole na unyenyekevu wa moyo. Zana hizi mbili zinamwezesha mtu asiwe na haraka, asishindane, bali ashinde. Majira yatashift kwake, naye atakuwa adaptive, atakuwa na uwezo wa kuendana na majira. Tumefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima. Bwana tujalie. Naweza nikawa Arusha, lakini nataka nisisitize ndugu, sitakuwa na sababu ya kukaa kule sana. Nirudi Jumamosi kwa sababu Chomoza ni chakula kwangu.
Ndio.
Yaani walisema nirudi, amen, ni chakula kwetu.
Ni chakula kwetu.
Walisema nirudi Jumapili. Hakuna sababu ya mimi kukaa huko Jumamosi kwa sababu shughuli itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo nitasisitiza wahakikishe ndege narudi na ndege ya Jumamosi.
Na uzuri wanasikia. Yeah.
Lakini kwa vyovyote vile tuko pamoja.
Amen.
Tawapenda daima. Bwana Muumba, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha umoja, amani, mshikamano na undugu. Moja kwa wote, wote kwa moja. Viongozi wajaze hekima, wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako, wala sio nia zao, bali wewe uliye juu tukunyenyekee sote. Tunza Tanzania na misingi yake. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wake wote. Ubariki ulimwengu na familia zote zibarikiwe nawe. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana kubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Haya, tupate breki, tutarejea tena.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili